Rekodi nzuri dhidi ya Southampton hasa katika vikombe. Nakumbuka msimu uliopita Carling Cup, Capital One hivyo hivyo, na pia msimu huu Capital One alibanduliwa na Southampton hivyo hivyo katika uwanja wa St Mary's.
Hivyo hivyo.
Uwanja umekuwa mgumu sana kwa Arsenal kuchukua alama tatu.
Umekuwa mgumu ukiangalia ikiwa ni League Cup, lakini FA na Premier si mgumu kwa Arsenal.
Si mgumu. Kwa hiyo Arsenal
Wenger, kuna katika makocha ambao wanapenda kuweka chipukizi katika kikombe cha Carling Cup EFL ni Wenger na Sir Alex Ferguson. Sasa ilibakia ni Wenger. Ndio maana Southampton wanapata watoto wadogo wanawasherekea.
ni Wenger pekee wanapata mteremko katika maoni yako ni yapi?
Lakini ikiamua ni nini ni
Manake Curtis anatabasamu, sijui ni shabiki wa Southampton. Naona mteremko hapo.
Hapo hiyo mechi itakuwa ngumu kwa sababu Southampton wameonyesha kwa vikombe wamejikakamua sana na wanataka kushinda vikombe vyote vile wamefika EFL Cup. Nadhani pia hapo watajaribu sana kuweka timu yao ili washinde hiyo FA Cup.
Lakini kuna mahali ikifika huwa unaonesha kama Abdul alivyosema, timu kubwa kuna mahali ikifika inaonyesha kuwa hapa ni pangu, lazima kivyovyote lazima nipite. Kwa hiyo Arsenali sidhani kama watawapa njia rahisi Southampton. Katika mechi nyingine, Man U dhidi ya Wigan Athletics watakuwa nyumbani Man U Old Trafford, na hivi sasa Mourinho amesema bado, ingawa alishindwa hapo jana, anasema bado miezi mitatu hajafungwa mechi yoyote, rekodi yake bado ipo. Je, rekodi itaendelea kwa Mourinho?
Itaendelea hapo bila wasiwasi. Maana Mourinho nampendea kitu kimoja, tangu alipokuwa Chelsea hana second team yeye. Wale wanaocheza EPL ndo hao hao watacheza. Kwa hivyo hapo Man U wataweza kuweka timu ndogo kama enzi za Alex Ferguson. Wataweka full team. Kwa hivyo Wigan itachapwa sana.
Na bila shaka mtazamaji, ni michuano ya dimba la FA ambayo itagaragazwa siku ya Jumamosi na pia siku ya Jumapili, lakini mechi zinaanza leo, dabi dhidi ya Leicester City katika raundi ya 4 ya dimba la FA. Tukimalizia malizia tu kupitia baadhi ya maoni ya watazamaji ambao wametuma kwenye mitandao ya kijamii. Kabla ya kupitia maoni, pengine unaonaje kuhusiana na dimba la AFCON, timu gani ambayo unaona itaenda mpaka fainali na kunyakua taji?
Labda ungeniuliza timu gani itacheza na Misri finali.
Timu gani itacheza na Misri fainali?
Senegal.
Senegal.
Yeah, kwa hiyo finali yangu itakuwa kama wapatani semi ni wao finali.
Alafu mwisho Misri wanachukua taji lao la 8.
Nyota itaongezeka moja hapa iwe ya 8.
Ya 8.
Naam.
Ubashiri wako unaona timu gani itafika mpaka fainali na kunyakua taji?
Okay, kunyakua taji ni Senegal, hakuna timu nyingine hapo ambayo imeonyesha inaweza ikashinda Senegal. Hata huyo akisema ni Misri, Misri bado akifika na Senegal utaona yenyewe bado wako chini.
Kwa hiyo Senegal bila shaka mpaka fainali.
Senegal inawapatia ushindi mpaka finali.
Na mtazamaji, kufikia hapo hatuna budi ila kutamatisha Zilizala Viwanjani siku ya leo. Shukran sana kwa wale wote waliofanikisha makala leo kwa njia moja au nyingine, bila kuwasahau wachanganuzi ambao nilikuwa nao kwenye studio, Abdul Halim na Curtis, pia kutupa uchanganuzi wao na tathmini yao ya dimba la AFCON mwaka 2017. Nimekuwa wako Abuller Ahmed, shukran sana, tukutane tena wiki ijayo saa na wakati kama huu papa hapa.